Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, tupo katika sura ya 38, Surat Swad. Tutakuwa katika aya ya 26. Allah tabaraka wa taala anasema, ya Daud, ewe Daudi we, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, hakika sisi tumekujalia wewe Daud kuwa ni khalifa katika hii ardhi. Kumbukeni Nabii Daud alikuwa mtume, si mtume tu, alikuwa mtume mfalme. Manaweza kuwa mtume lakini ukawa si mfalme. Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye aliambiwa achague katika Sahihain baina an yakuna nabiyan, yani abdan rasula, au rasulan malika. Achague awe ni mja wa Allah ambaye ni mtume, anatumwa na Allah kafanye moja mbili tatu, anakwenda kufanya. Au achague awe ni nabiyan malikan, awe ni mtume mfalme, ambapo kazi yake kama unavyojua wafalme walivyo, anatoa kwa anayemtaka, anamkatalia kwa anayemtaka. Mtume salama akachagua kuwa ni abdan rasula, awe ni mtumwa, yani mja wa Allah tabaraka wa taala ambaye ni mtume, hakutaka kuwa mfalme. Hapo kuna mafunzo makubwa, lakini haina maana kwamba kuwa mfalme ni kitu kibaya. Utakuta Allah anamsifia Nabii Daud kwamba kwa Allah yeye anasema ni la zulfa wa husna maab, yani yuko very close kwa Allah tabaraka wa taala na ana marejeo mazuri, na alikuwa ni nabiyan malika. Kwa hiyo anaambiwa ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, hakika sisi tumekufanya wewe kuwa ni khalifa katika ardhi. Kwa alikuwa ni nabii na ni khalifa. Fahkum baina nasi, hukumu kati ya watu, bilhaqi, hukumu kwa haki. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema hadhihi wasiyatu min Allah azza wa jalla liulati al-umur an yahkumu baina an-nasi bilhaq almunazzal min indihi tabaraka wa ta'ala. Huu ni wasia kwa viongozi. Viongozi wanatakiwa kuwahukumu watu kwa haki iliyoteremshwa kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anaambiwa Nabii Daud afanye hivyo, kisha akaambiwa wala tattabi'il hawa, wala usifuate matamanio. Yaani kwamba hilo alipenda, ili ulipendi, huu unampenda, huyu umpendi, kwa msingi huo ndio umpe haki. Hapana, wala tattabi' alhawa, usifuate matamanio ya nafsi, fayudhillaka an sabilillah. Ukifanya hivyo jambo hili litakupoteza wewe kutokana na njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kumbe matamanio ya nafsi humpotosha mtu katika njia ya haki. Innal ladhina yudhilluna an sabilillah, hakika wale ambao wanaopotea Katika njia ya Allah tabaraka wa taala, lahum adhabun shadid, hawa wana adhabu kali, bima nasu yawm alhisab, walichokisahau siku hiyo ya malipo. Kwa hiyo ikiwa kazi yako ni kupotosha watu, basi ujue kwamba una fungu lako la adhabu siku ya Kiyama kwa kusahau upande huo wa kutenda haki. Kwa hiyo hapa anaambiwa Nabii Daud, lakini huu ni wasia kwa viongozi wote. Nyinyi ni viongozi au sio viongozi? Kullukum ra'in, Mtume anasema nyote nyinyi ni wachunga, yani nyote ni viongozi. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa mnavyovichunga. Kwa maana hiyo sisi katika concept ya leadership sote hapa sisi ni viongozi. Kwa hiyo kama utakuwa katika sehemu fulani, basi kuwa na uadilifu katika hukumu zako. Kisha Allah anasema wama khalaqna as-samaa wal ard wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake. Kwa maana hapa katikati, kuanzia hapa kwenye ardhi, hapa kwenye surface, ukaenda mpaka mbinguni, kuna viumbe humo ndani vile vile vilivyoumbwa hapo katikati. Allah asema hatukuumba mbingu na ardhi wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, batilan, yani bure bure tu, kwamba tumeumba tu vitu vipo vipo tu. Hapana, Allah ana malengo kama kawaida. Anasema dhalika dhannu alladhina kafaru, hizo ni dhana za wale waliokufuru. Wanadhania hivyo kwamba vitu vimeshaumbwa hapa duniani, kuna mbingu, kuna ardhi na vilivyomo, basi watu wanajisevia wanavyotaka, kwa sababu wao hawaamini alba'th wan-nushur, kwamba kuna siku mtu atafufuliwa. Wao hawadhani hivyo. Kwa hiyo hawadhani kwamba kuna kufufuliwa. Fawailu lilladhina kafaru minan nar, ole wao wale waliokufuru kutokana na adhabu ya moto. Kwa hiyo hapa Allah anawaahidi wale ambao wamekufuru atakwenda kuwachoma katika moto wake. Naudhu billahi min dhalik, Allah tulinde na huu moto. Kisha anasema Allah, am yaj'alu alladhina amanu wa amilu salihat, au awafanye wale ambao wameamini na kufanya matendo mema, kal mufsidina fil ard, kama wale wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Yani aweke kundi moja, wale walioamini wakatenda wema aweke kundi moja na wale ambao ni mafisadi katika ardhi. Am naj'alul muttaqina kalfujar, ama tuwafanye sawa wale ambao waliokuwa ni wacha Mungu, tuwafanye sawa kama vile waovu walivyo. Alfujar, watu waovu. Hii ni kuonyesha kwamba Allah hafanyi hivyo. Wale waliofanya mambo mema Allah atawalipa pepo, wale waliofanya ubaya Allah atawachoma. Ndio maana hapa aya ile kabla hii Allah anasema wale waliokufuru atawaingiza wapi? Atawaingiza motoni. Na ni fikra ambazo ni fitrian za kibinadamu tu, kwamba Allah ametoa maelekezo, usifanye hiki, fanya hiki. Kuna mmoja ametekeleza, mwingine hakutekeleza, alafu wote wewe ni sawa sawa tu. Logic haikubali vile vile. Ni kwamba aliyetekeleza huyu atakuwa na namna yake ya kulipwa. Ndio maana kuna kuwa na pepo na vitu vingine. Kisha anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Anaambiwa Mtume kwamba hiki ni kitabu, kitabun, hiki ni kitabu, yani Qur'an. Anzalnahu ilaik, tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mubarakun, yani kitabu chenye baraka, yani kitabun mubarakun anzalnahu ilaika, ni kitabu.
Kitabu chenye baraka tumekuteremshia kwako wewe Muhammad, ili nini? Liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kuwaidhika wenye akili za ndani kabisa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani Allah asema ni kitabu chenye baraka, alaysa kadhalik? Sio hivi jamani? Alafu asema hiki kitabu atakiwa watu wakizingatie aya zake zinasema nini, halafu watu wapate kuwaidhika wale ambao ni ulul albab, wenye akili. Imamu Hasan al-Basri anasema wallahi ma tadabbarahu au ma tadabburuhu bihifdhi hurufihi wa idaati hududihi, haikuwa kwamba kule kuzingatia kwake Qur'ani ni kule kuhifadhi herufi zake halafu na kuachana na zile sheria zake. Hiyo sio kuhifadhi kitabu cha Allah. Asema hatta inna ahadahum la yaqulu qara'atu alqur'ana kullahu ma yura lahu alqur'anu fi khuluqin wala amal. Asema kuna mtu husema kwamba nimesoma Qur'ani yote, lakini haionekani kwake Qur'ani hiyo katika tabia zake wala matendo yake. Kwa hiyo kumbe Qur'ani huwezi wewe ukawa unaizingatia kwa herufi zake tu, bihurufihi, bali ni kwa kuijua tafsiri yake, maana zake, hapo utaizingatia vizuri. Nyinyi mshawahi kuwaona walihifadhi Qur'ani tayari, mnawajua huko mitaani walivyo. Unakuta wengine hawavutii kwamba mimi nami nataka niwe kama huyu. Yeye ni hafidh alafu pia ni muhuni wakati huo huo, au sio? Ataka mambo ya kihuni huni yale wanasema kibisho bisho, nayo awe nayo, kofia inawekwa mfukoni, akiambiwa pita uswalisho na anatoa kofia yake anatia kichwani pale, kofia kama socks zile anavaa na nini na nini, alafu anapiga kiraa pale. Akhlaki uko nje ukiangalia hamna kitu, lakini amehifadhi Qur'an. Sasa huyu bado hajafikia lengo linalotakiwa. Takiwa ahifadhi Qur'an, lakini liyadabbaru ayatihi. Sawa, Allah anasema liyadabbaru, wapate kuzingatia aya zake. Tena hapa mpaka wameshiba vizuri, liyadabbaru, sio liyadabbaru tu, liyadabbaru. Unaweza kusema hivyo? Anasemaje Allah? Lazima ukaze hiyo dali ikazwe na bei ikazwe, liyadabbaru ayatihi. Kwa hiyo Qur'ani sio kuhifadhi tu peke yake, bali ni kuelewa maana zake na kuizingatia na kuifanyia kazi. Tupo jamani? Kwa hiyo ipo haja wale wote ambao waliohifadhi Qur'an halafu akatosheka tu na kuhifadhi, warudi tena wakae chini sasa wasome maana ya Qur'an ni nini, halafu waifanyie kazi. Kisha Allah anasema wa wahabna li Dauda Suleiman, wa wahabna li Dauda Suleimana, tukampa Nabii Daudi Suleiman. Nabii Daud alipewa mtoto anaitwa Suleiman na watoto wengine, lakini Allah amemtaja hapa kama hiba, kwa maana Allah alimtunuku akamfanya Nabii Daudi kuwa ni mtume. Anasema wa wahabna li Dauda Suleimana, tukampa Nabii Daud mwanawe Suleimani kuwa ni mtume, tukampa utume. Ni'mal abdu, ni mja mwema huyu Suleiman. Innahu awwab, hakika huyu Suleiman ni katika watu wenye kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Awwab yani tawwab, katika waja wenye kutubia kwake, wenye kurejea kwake tabaraka wa taala. Idh urida alayhi bil ashiyi, wakati kulipoonyeshwa kwake yeye Nabii Suleiman bil ashiyi, wakati wa jioni.
Aswafinatu, farasi. Aswafinatu, farasi ambao wamesimama wametulia. Aljiyad, na vile vile wenye kwenda mbio, wenye kwenda kwa haraka. Ilikuwa kama maonyesho hivi, Nabii Suleiman ilikuwa anapita mbele yake farasi kwa namna tofauti tofauti, wanasema ni farasi 1000 wanapita mbele yake, anawaangalia vizuri kabisa, maanake ni mandhari mazuri, na hakuna hapa asiyependa wanyama. Yaani kama kuna maonyesho fulani hivi, ikawa anawaangalia wale wanyama wanavyopita. Faqala, akasema inni ahbabtu hubba alkhair, hakika mimi nimependa mapenzi ya khairi, mapenzi mazuri. An dhikri, lakini akanisaulisha mimi kumkumbuka Mola wangu. Kisoma Ibn Kathir utakuta kwamba Nabii Suleimani hapa kwamba alipitwa na muda wa kuswali salatul asri, kama ilivyokuta Mtume katika vita vya Khandaki, akawa mashughul, ikawa yuko bize Mtume salama mpaka ikawa jua linazama hajaswali salatu al-asri. Akaja Umar ibn Khattab akisema, Rasulullah, wametushughulisha hawa makufar mpaka hatukuswali salatu al-asri. Mtume asema hata mimi pia sijaswali. Wakaswali salatu al-asri baada ya jua kuzama, kisha akaswali salatu al-maghrib. Hicho kisa maarufu katika hadithi sahihi. Kwa hiyo mtu anaweza kawa busy sometimes akashughulishwa asiswali, akawa amesahau kabisa, lakini akikumbuka atakiwa aswali. Kwa hiyo naye alishughulishwa hata tawarat bilhijab, yani akawa anawaangalia wale wanyama kwa kuwapenda mpaka wakajiziba nyuma ya pazia. Tawarat, yani wakajiziba, manake wakaenda wakaenda mpaka wakati tena hawaoni tena. Akasema rudduha alayya, nirejesheni hao kwangu mimi. Rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi, ikawa Nabii Suleiman anawakamata wale farasi kwa kuwapapasa katika miguu yao, bisuqi wal a'naqi, na katika shingo. Kwa utasoma pia baadhi ya riwaya kwamba pia aliwachinja kwa namna vile vile alivyokasirishwa na kitendo chake yeye kuweza kukosa ibada ambayo wakati ule ilikuwa atakiwa ifanyeje, aitekeleze. Ndugu zangu, tumesoma Nabii Daudi alipatwa na mitihani, sawa? Sasa hapa Allah atakatusimulie kwamba huyu Nabii Suleimani vile vile alipatwa na mitihani. Allah anasema katika aya inayofuata, walaqad fatanna Sulaimana, hakika tulimtia mtihani huyu Nabii Suleiman. Tumesema alikuwa yeye pia huyu ni mtume, alafu pia ni mfalme, alimrithi baba yake Nabii Daud. Nabii Daud alikuwa na wake 100. Huyu Nabii Suleiman akawa na wake zaidi mpaka 1000. Yaani alikuwa na 700 masuria na akawa na 300. Kuna riwaya pia anasema kwamba alikuwa na 100 huyu Nabii Suleiman. Kwa hiyo alikuwa ni mfalme. Allah anasema tukampa mtihani, walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi, tukaweka pale juu ya kiti chake. Manake mfalme huwa ana kiti chake maalum. Katika mtihani tuliompa Nabii Suleiman, tukaweka katika kiti chake yeye anachokaa pale, tukaweka jasadan, tukaweka mwili. Sasa huu mwili uliowekwa pale ni mwili gani huu? Njoo kwenye Ibn Kathir, kuna riwaya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Mujahid na Said ibn Jubair na Al-Hasan na Qatada na wengineo, wanatafsiri kwamba jasadan hapa ni sheitani, kwamba tukamweka kwenye kiti cha Nabii Suleimani, kile kiti chake cha enzi, tukamweka shetani kwa muda tu, yani thumma anaba, kisha Nabii Suleimani baadaye akarejea katika position yake ya kawaida. Sasa ukisoma Utakuta kuna riwaya tofauti tofauti, Israiliyati, na nyingine sizo, nyingine ndizo, lakini hii hali imetokea. Sasa namna ilivyotokea, wanaeleza wanachuoni kwamba ilitokea Nabii Suleiman alikuwa ana pete yake. Ile pete kwake ilikuwa ina nguvu. Basi Allah katika mtihani aliyompa Nabii Suleimani, ile pete, kuna riwaya tofauti tofauti, moja wapo ni kwamba aliingia chooni. Wakati anaingia chooni, kuna mke wake mmoja huwa anamwamini sana, wasema anaitwa Jarada. Jarada akampa ile pete amshikie. Kawaida anafanya hivyo, akitoka anaikamata, anaitia kwenye kidole chake, mambo yameisha. Yuko kwenye choo kwa Nabii Suleimani, akaja shetani kwa sura Nabii Suleimani, anipe ile pete. Yule mama akatoa pete, yule bwana akaivaa shetani. Akaenda akatuna kwenye kile kiti cha Nabii Suleimani pale. Anatoka Nabii Suleimani kule, ambaye mke wake, nipe ile pete. Pete gani wewe si ushaichukua? Akajua leo kuna tatizo hapa. Sawa? Riwaya nyingine inasema kwamba kulikuwa na mazungumzo yeye na shetani kwamba Allah anaweza akampokonya au akamnyang'anya Nabii Suleimani uwezo wake. Akasema inawezekana kweli? Akasema inawezekana. Hebu lete pete yako. Nabii Suleiman akatoa ile pete. Kwa hiyo kipindi kile Nabii Suleiman wakati hana ile pete, kisome zile utakuta kwamba ilikuwa hana nguvu kama zile, anaonekana mtu wa kawaida tu. Alafu ule shetani sasa ndio aliyetuna, anakaa kwenye kile kiti, anatoa fatwa, anahukumu kwa muda wa siku 40, 40 days consecutively. Anatoa fatwa na hukumu kila kitu. Si ni shetani, lazima atapotosha sasa hukumu zake, sio zile zenyewe. Watu wanaanza kushtuka, vipi mbona hukumu hizi bwana Suleimani, mbona bwana haziko sawa? Wakaenda kwa wake zake sasa nyumbani, bwana sisi tumekuja, huyu Suleimani mbona anaona kama hatumuelewi. Bali wasema sisi pia wala hatumuelewi Suleimani, huku kwetu wala haji. Yani kwa maana alipata mtihani Nabii Suleiman, yule shetani katika mitihani yake aliyokuwa anayo hakuweza tu kwenda kuwaingilia wake zake. Allah alimlinda kwa hilo, aliwalinda wake zake kwa hilo, hakuweza kwenda. Kwa hiyo ikawa fatwa zake ni huku huku tu kwenye kiti chake, lakini kwenye vyombolization kama ninavyosema hakufanikiwa, hakuweza kwenda. Sasa ikatokea baada ya kujua baadhi ya intellectuals, watu ambao wanaofahamu, wanauelewa, wakaenda kwa wake zake wakaambia sisi pia wenyewe tutashangaa. Wakaamua sasa waende wakamfesi yule bwana na baadhi ya maswali, wakamsomea Taurati. Taurati ikapigwa pale, Taurati ikakung'utwa pale, ikapigwa Taurati, maanake ikasomwa. Shetani ikabidi sasa pale aruke, akimbie. Akaruka akakimbia, akadondoka katika eneo fulani la nyumba hivi, akakasaa, akaruka tena, akaenda akaingia baharini. Baharini ile pete yake ikadondoka baharini, ikamezwa na samaki. Kwa nakuta kisoma hizi riwaya utakuta mwisho yote samaki alimeza ile pete. Nabii Suleiman bado hana nguvu. Akiwaambia mimi ni Suleiman, watu wasema hebu toka hapa. Wewe Suleiman wa wapi? Mbona hueleweki? Ni kama kile kisa kilichotokea hapa Tanzania cha 900 inapendeza. Dr. nani? Yaani watu kama walikuwa hamuamini kwamba kweli huyu mtu ana uwezo huo unaosemwa kweli ni tajiri. Watu walikuwa hawaamini kwa namna vile alivyo. Akisema mimi ni Suleiman, wewe Suleimani, kwa hebu ondoka, Suleimani wa vipi? Ikawa hali zake ni shida, ana njaa. Sasa alipokwenda baharini, wavuvi wameshavua samaki wao, akaenda anataka samaki na yeye angalau apate riziki. Jamani, mimi ni Suleimani. Mvuvi mmoja kwa hasira, wewe Suleimani wewe, akampiga kitu fulani pale, sijui kama ni pondo au kama ni kafi, kama ni kitu gani, vitu mnavijua. Kuna kitu akapiga nacho katika vitu vya nani pale, akakatwa hapa Nabii Suleiman katika uso wake, akajifuta na maji kwa huzuni. Wenzake wale wakamlaumu mwenzao, mbona umempiga, hajafanya vizuri. Wakampatia samaki hawa wawili.
Sasa katika ile samaki wale waliopewa, mmoja kwenye kumtengeneza ikawa na ile pete ndani yake, akaivaa shwap. Alipovaa ile pete sasa akapata ile pawa yake na akawa na nguvu zake, ikarudi ile wanasema faradda Allahu alayhi bahaahu wa mulkahu, ule utisho wake na personality yake karejea. Wakaja ndege juu yake wakaziba, sababu yeye alikuwa ni mfalme mpaka wa ndege. Watu wakasema kweli huyu ndio Suleimani sasa. Angalia kazi, ndege wanamheshimu, wanampa kivuli na kila kitu. Akarudi katika nafasi yake ya kuhukumu na ufalme kama na utume kama kawaida. Akaagizia yule shetani akamatwe, akakimbia shetani mbio nyingi mno. Mashetani wenzake nao wakamkimbiza kama kawaida mpaka akakamatwa. Akatiwa kwenye sanduku, alafu wanasema akatiwa sio kwenye bahari, hajafunguliwa mpaka leo. Kwa hiyo ni katika riwaya ambazo zinazotajwa. Wengine wasema haiwezekani mtume kwamba utume wake ati hauna nguvu mpaka atie pete kwenye kidole chake. Sema itakuwa ni utume wa vipi? Kwamba eti utume wake sasa hauna nguvu, hajulikani kama ni nabii mpaka avae pete. Itakuwa kidogo hapa hizi hadithi zina. Kwa hiyo kunakuwa na hali kama hiyo. Kwa hiyo mtihani walipewa nabii nani? Nabii Suleiman. Qal, akasema Nabii Suleiman baada ya kurejea katika nafasi yake, Rabbi ighfirli, ee Mola wangu haki nisamehe mimi, wahabli mulkan, na unipe mimi ufalme ambao la yambaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao hautakikani kupata mtu yoyote baada yangu mimi. Innaka antal wahhab, hakika wewe Allah ni mpaji, ndio mwenye kutoa hiba. Alipomba dua hiyo Allah anasema fasakharna lahu rih, tukamdhalilishia kwake yeye upepo. Tajri bi amrihi, upepo unatembea kwa amri ya Nabii Suleiman, nenda kushoto, nenda kulia, mchukue huyo, upepo unachukua tu. Ruhaan, yani unakwenda kwa ridhaa ya Nabii Suleiman. Haithu aswaba, popote pale anapotaka upepo ufike utafika. Ufalme huu ni ufalme ambao hajapewa mtu mwingine, kuamrisha upepo. Sio upepo tu, washayatina, na pia Allah akamdhalilishia kwake yeye mashetani. Kulla bannain, mashetani wote ambao ni wajenzi, wa ghawas, na wote wale wazamiaji wapiga mbizi, wote Allah akamdhalilishia kwake, anawatuma anavyotaka. Wa akharina, na wengineo pia akadhalilishiwa kwake, ukiacha hawa wapiga mbizi na wajenzi. Muqarranina fil asfad, ambao wamefungwa katika viguzo au katika pingu, fil asfad. Kwa hiyo akapewa hiyo hali ya kwamba pia yeye majini wanamsikiliza. Hadha atauna, Allah anasema hichi sisi ndiyo kipawa chetu tulichokupa wewe Suleiman. Famnun, toa kumpa unayemtaka, au amsik, ama zuia usimpe unayemtaka, bighairi hisabu, pasi na hisabu yote hutolaumiwa. Wa inna lahu indana la zulfa, hakika yeye kwetu sisi ana ukaribu, wa husna maab, na ana marejeo mazuri. Kwa hiyo Allah anamsifia Nabii Suleiman kwamba Nabii Suleiman yuko karibu na Allah tabaraka wa taala, na marejeo yake pia Nabii Suleimani kwa Allah ni marejeo mazuri. Kwa leo tuisheni hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.